Wameenda kwenye slogan ya kwamba wao ni watu wa Mwenge. Umewaona jana wazee wenye Yanga yao, wale ndio wazee wenye Yanga yao. Wameenda kwenye media, wanaiambia media kwamba mpira sasa tutaenda kwa Mama Samia kwenda kushtaki mwenge wake unaharibiwa. Umeelewa vizuri eh? Usicheke ukatunanuliza jambo la maana kabisa. Mimi nadhani wewe mtu wa media na jana umewaona watu wa media. Wazee wenye Yanga Africa, wale ndio wazee wenye Yanga Africans ambao vijana wengi sasa hivi wanapenda Yanga, wanafuata slogan ya wazee wale. Wazee ndio wameshatoa tamko. Juzi sisi Simba wazee walitoa tamko. Tunasema hivi, ubingwa mara tano lazima. Tukaona mechi ya kwanza goli la ajabu limepatikana. Mechi ya pili goli la ajabu limepatikana.
Kwa nini goli la ajabu?
Magoli ya dakika zile mbaya kabisa ambazo wewe ushakata tamaa, ambazo mwanzo tukatusipati magoli kama yale. Lakini dakika zimepotea, sisi tunapata magoli. Na ndio magoli ya ushindi tunakuwa tunayaona. Sisi wenyewe
Kwa hiyo wale wazee jana walienda kulalamika kuhusu mwenge wao.
wazee nao jana wamerecover, wanakuja tena wanajua kusema kwenye media kama walivyosema wazee wenzao. Lakini wao slogan yao sio mpira, wanasemaje? Kwa mpira ule tunauona sasa hivi, Mama Samia tusubiri, tuna yetu ya kusema. Lakini wanazungumzia mpira. Sisi tuna tafasiri kabisa kwamba wana haki ya kwenda kwa Mama Samia kwa sababu wao ndio wanawakilisha Mwenge. Slogan ya klabu ya Yanga umeiona. Wewe ukiona pale umenionyesha nini sasa hivi?
Nimekuonyesha tawi pale.
Kuna nini pale?
Kuna mwenge.
Hapo kuna nini?
Kuna mpira.
Sisi tunazungumza mpira, pale wanazungumza Mwenge. Umeelewa kaka eh? Umeelewa vizuri eh? Yaani hii ndio ukisikia kwamba watu wanazungumza mpira na kuna watu wanazungumza siasa.
Nimekuelewa. Wala zungumzia
Siku zote mpira siasa, kwa sababu wewe tangu uzaliwe mpaka leo ushai kusikia rais wa nchi yoyote duniani anaweza kuzungumza mpira, kutoa maamuzi kwenye mpira wa miguu?
hakuna. Haruhusiwi.
Kwa nini leo wewe
Yaani kisheria hairuhusiwi.
unamfuata mtu mkubwa unamtaja kwenye media? Maana yake unakumtaja Mama Samia unamfanya mpaka refari wa Ruvu aseme mama yangu, maana yake leo nitahukumiwa na rais wa nchi. Hii sio tatizo.
Hii itakuwa tatizo eh?
Kwa hiyo watu wa mpira,
Watu wa mwenge kwa hiyo hao.
Mwenge wa Uhuru, na wanawakilisha Mwenge na wanasema kabisa tunaenda kumwambia Mama Samia mwenge wako unaharibiwa. Umeelewa vizuri eh? Lakini sisi tunazungumza mpira na umeona takriban sisi mechi 4 tumetoa suluhu, tumefungwa mechi 2. Ulimuona kiongozi yoyote anaenda kukaa kwenye media akasema sisi tunaonewa? Ushaenda kumwambia kwamba sisi tunaenda kwenye serikali kuu?
Yaani nyinyi mlikuwa mnakwenda kimya kimya.
Yaani sisi tunanyamaza, tunajua kama tutaonewa tutakwenda TFF. Tukikosa TFF tutaenda CAF. Tukikosa CAF tutaenda nini FIFA. Tukikosa FIFA tutaenda CAS. Ndio kwenye mpira, ndio kwenye vigezo vyake. Unakomtaja rais wa nchi kwenye mambo ya mpira, ana mambo mangapi mama? Mama leo anasema mimi nimeoteshwa na Magufuli nimalize miradi. Mama ana majukumu ya kumhudumia mumewe kwa sababu ameolewa, na anasema kwenye media. Mama ana ugonjwa wa corona ndani ya nchi yake. Mama anategemea uchumi wa nchi upende. Nyinyi watu wa habari mtembee mswago kwa ajili ya mama kutengeneza miundombinu bora. Unaenda kumtengenezea jambo jipya alipo kwenye katiba kwamba bwana watu Simba anabebwa.
Brother akasemaje bro? Malizia wewe.
Bwana, wale watu wa Mwenge, sisi watu wa mpira kama jamaa alivyomaliza kusema hapa, sisi Simba watu wa mpira na tunaenda kuonyesha mpira mkubwa Jumapili tunapocheza na ASEC Mimosas. Tunaenda kucheza mpira mkubwa na muomba Mungu tushinde hii game ili tuongezee morali kwa wachezaji wetu, ili tunapoenda katika mechi zingine zilizobakia tukapate kuwaburuza na tukapate kuongoza kundi.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Isaac Lameki.
Ni maoni baadhi ya mashabiki katika tawi la hapa Chang'ombe maduka mawili, na wamesema kwamba unachokiona hapa bado almaarufu kama tunawakera. Hawajamalizia hiyo, wamesema watakuja kuiweka hapa na pembeni patawekwa kapeti ya pitch yenye kuonyesha uwanja wa bandia. Wanasema wao ni watu wa mpira, ndio maana hapa kuna limpira likubwa, lakini kwenye tawi kule wao ni watu wa mwenge, maana yake watu wa serikali, si watu wa mpira. Mimi niwaachie na ubishani wao hapa, ndio utani wa jadi wa Simba na Yanga. Mimi jina langu ni David Felician D7 kutoka J&R Mtita TV. Nikumbushe tu kubwa, subscribe YouTube yetu, lakini tembelea katika mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba unapata habari zote za kimichezo. Tutarejea hapa baada ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas baada ya matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni siku ya Jumapili. Shukrani na asante sana.